TV Show inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.
Oi, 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 oi. City the city shida. Mniache kidogo. Wagwan, uko vipi? Ni fresh, kumewaka kinoma mtaa ulioko. Sasa hivi nikusogeze karibu kabisa na TV yako kwa sababu you need to chill na kuangalia show kali kinoma noma. Unajua kwamba Sprite wamerudisha mchezo wa kikapu Tanzania kibongobongo, ile heshima yake irudi kwa watu mtaani. So karibu sana kwenye show hii ni SPRITE BBALL KINGS ambayo inasimamiwa na Sprite yenyewe, lakini pia inasimamiwa na EATV na East Africa Radio. Tuna tukalianzisha mwanangu kwenye bonge la show SPPP SPRITE BBALL KINGS mwanangu. So baada ya wiki iliyopita kukuonesha ma crossover, ma layup, mitupio ya point kutokea viwanja vya Airwing Ukonga, leo na kuonesha yale mahighlights, mautundu nini, mavitu yote ya game tatu zilizopigwa katika viwanja vya Club Bandari Kurasini. Game zilizopigwa zilikuwa ni Ukonga Warriors wakicheza na Mchenga Team, ya pili ilikuwa ni Heroes B walikuwa na RZ University, ya tatu ilikuwa ni Frank Dribblers wakicheza na UDSM, na kisha na kupeleka kwa makapteni wa timu zilizoshinda na kufungwa. Wanasemaje kuhusu hili game? Hili game, wewe, nyimbo ya nani ile? You know.
Mpaka mkaona jamaa kota ya kwanza wamedhibiti, kota ya pili mnaenda mnawaacha, mlikuwa mtumii advantage ya mabig man. Nini zaidi ilikuwa inawakwaza kota ya kwanza?
Basketball ni mipango. Kwa hiyo mipango yetu ambayo ilikuwa ni kwanza kabisa kuwapeleka kwenye foul trouble. Kwa hiyo tumefanikiwa kuwapeleka wachezaji wao wazuri kwenye foul trouble. Kufunga mtu ni rahisi, lakini ukicheza foul hairudi, imetoka. Kwa hiyo walipokuwa na foul nyingi nne wachezaji wao key players, kwa hiyo kwetu ikawa rahisi zaidi. Kwa hiyo mipango ikafanikiwa. Kota ya pili tukaja tukabeat kwa 24 positive, umeona 24 plus. Kwa hiyo tukaanzia hapo. Kota ya tatu wakaja wakajaribu kuja kuja kuja, lakini tayari wako wameshaelekea kizani, kwa hiyo ikawa rahisi kwetu.
Captain wa Ukonga, nini tatizo haswa? Tunaona kota ya kwanza mnakuja 27 27, mnakuja mnaachia gap. Nini zaidi waliwazidi nini? Kwa sababu mlionekana katika kota ya kwanza mmewa manage, mmeweza kukomaa nao, mmeenda nao sare. Nini shida zaidi?
Shida ilikuwa ni ndogo tu, si players wetu wengi wamemaliza sekondari, wengine wako vyuo, lakini ukiangalia bench yao kulikuwa na wachezaji wa national team kama watatu wastaafu, then kuna wengine wako national team sasa hivi, wengine wako kwenye dream team ya Bongo. Kwa hiyo tuzidi kwa experience. Kota ya kwanza tulikuwa na energy ya kutosha, tukazegeza energy yetu ikaendelea kuisha taratibu, lakini wameonyesha challenge kubwa sana. Tumejifunza kitu.
Bana, mimi naitwa Isaac Katepa kutoka Ardhi University. Ya, tumecheza game yetu leo, ni game ya round ya 18 bora. Of course tumeshinda kwa range ya 18, lakini honestly sio ushindi ambao tulipanga, tulijipanga vizuri kimazoezi, kisaikolojia ya na kimazoezi, of course tulijipanga fresh. Honestly ndio hivyo.
Tunaona sasa mmeshinda, lakini hatujajua kama mmepita kwa maana goal difference. Mlikuwa mnayajua ya tangu mwanzo. Nini kimewafanya msuesue kota ya kwanza na ya pili?
Honestly ni situation ya mchezo ambayo imetokea.
Malengo yetu na mikakati yetu haikuwa hivyo, kwa sababu mazoezi na mikakati ambayo tulijipanga kisaikolojia pia tuko tunajua kwamba lazima uwe above 20 range points ambazo zitakufanya uendelee na next round ya nane bora. Honestly, hatujui games zinazokuja zitakuwaje, lakini inshallah Mungu akipenda games zinazokuja tukapata nafasi ya kuendelea ili alitojirudia tena.
Shedrack, tunaona mnapoteza mpambano huu sasa, kwa maana kwamba mmesukumwa nje ya mashindano haya. Unaonaje mchezo? Kota ya kwanza mlionekana kama mnaweza mkarudi mkafanya kitu, lakini kota ya tatu na ya nne mnapotea kabisa. Nini kilikuwa tatizo?
Of course tumezoea kucheza kwenye kivuli, lakini naona leo mazingira sio mazuri sana, ila tumejitahidi ili tuweze kuwapambana, lakini baadaye tukaona wachezaji wanachoka haraka kutokana na hali ya mazingira. Ila kama itatokea tena tutajitahidi zaidi ili tuendelee, sababu timu yetu ndo tunaanza, sio hajakuwa sana. Kwa hiyo hii tulikuwa kama kujulikana kama timu, ndio maana tumekuja ushiriki. Ila tunashukuru kwa kutupa nafasi, na sasa hivi naomba labda ikitokea tena tushiriki ili tuendelee kukua, si vijana tusikae mtaani tu.
Tumetoka kushinda mechi yetu dhidi ya UDSM kwa points 68 kwa 35. Tunashukuru Mungu tumeweza kushinda. Tumeweza kushinda kwa sababu ya faida ya kuwa na wachezaji ambao wanafanya mazoezi muda mwingi. Umeweza kuona wapinzani wetu kidogo fitness yao haikuwa katika level ambayo inaweza kuendana na sisi. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba tutaingia kwenye hatua inayofuata, hatua ya robo finali, kwa sababu tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunachukua zawadi ya milioni 10 ambayo wadhamini wameweza kutoa.
So nini mikakati yenu kuelekea robo finali?
Maandalizi zaidi, kwa sababu kwenye timu yetu hapa leo katika ile roster ya watu 10 tulikuwa na watu 8 peke yake. Watu wawili hawajaweza kufika kwenye court kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo hopefully labda kwenye game ijayo kama tutafika kwenye hiyo hatua watakuwepo, na tunajiandaa kwa sababu leo hatukufikisha malengo yetu ambayo tulikuwa tumepanga. Tulikuwa tumepanga kuscore at least 100 points, tumefunga points chache sana. Kwa hiyo hopefully tutaifanyia kazi hiyo kwenye game ijayo na tutahakikisha kwamba tunafikia malengo yetu.
Kwa ujumla game ilikuwa ngumu, Flying Dribblers walikuwa wamejipanga na sisi kama timu tulijipanga, lakini I think kitu kikubwa ambacho kimekosa sisi ni tuliwa underestimate na kulikuwa kuna turnover nyingi. Game plan ambayo tulikuja nayo hatukukaa nayo, na wao walichukua advantage ya hiyo kitu Na wakapata ushindi.
Ni kitu gani kilichosababisha mmepoteza game ya leo?
Focus, nadhani wao walianza kupiga vikapu 6 bila sisi kufunga chochote. Kwa namna moja au nyingine wachezaji wetu waka lose focus, na baada ya hapo hatukuweza ku catch up mpaka game inaisha.
So nini maandalizi yenu na mikakati yenu kwa msimu mwingine utakaokuja wa Sprite BBALL KINGS?
Kwa sababu sisi ni wanafunzi wa chuo, kwa hiyo muda tunao, tutaendelea kutrain pale pale na tunategemea chuo kitatupa motisha zaidi na kitatusaidia zaidi kujiandaa kwa mazoezi kama mashindano kama haya ambayo tunaiwakilisha chuo kwa namna moja au nyingine.
Asante sana Sprite na EATV na East Africa Radio anakuambia tunarudisha heshima ya mpira wa kikapu kitaani. Leo nakuonesha ile macrossover ya hatari inayotokeaga kwenye game ya basketball.
Cavs have some good veterans on their bench. Pass all the way across, and Durant throws it down. How did that pass get there?
It was a turnover. He thought Klay Thompson was back cutting. Curry threw it.
And DeAndre Jordan has been on a surge as of late. Oh, what a play by Rivers. Austin Rivers off the dribble.
That was a nice move. We all know that Austin has handles, but
5%, 49% though from Clips. And I'll see you later. That's going to be at the top of every highlight.
Goes down all by himself.
Oh, Kemba.
Look at the daring do. Kemba! That would have been something.
Still was.
Averaged 5 points a game as a rookie with Miami and playing in 51 games. Somebody better sign him. If the Mavericks did it, somebody was going to. Oh, wait a minute.
Oladipo on skates. CJ open for three, and he knocks.
Kichapo kichapo tu mwanangu. So baada ya kula kichapo toka kwa Golden State Warriors, Cleveland Cavaliers hasa wamekimbilia sokoni kufuata suluhisho la timu yao kwa Paul George, point guard wa Indiana Pacers, ambaye mkataba wake unamalizika 2018. Lakini pia Paul George mwenyewe amesema anataka kumalizana na Indiana Pacers kisha ajiunge na Los Angeles Lakers. Sasa mbona kama mnawalima Cavaliers? Ah, that's not good. Cavaliers bwana ndo bado hawajaishia hapo, kwani pia wameshapiga hodi kwa Chicago Bulls na huku bado anasaka suluhisho na huku anamtaka Jimmy Butler kuongeza nguvu katika kikosi chao. Butler aliwahi kunukuliwa akimsifia kinoma noma na kuonyesha ni kiasi gani anafurahishwa na uchezaji wa Kyrie Irving aka Uncle Drew kama mchezaji anayemkubali akijitoa yeye. Ah, sawa. Na mabingwa NBA 2017 Golden State Warriors wao wanaendelea na mipango yao ya kuwabakisha mastaa wao akina KD, namzungumzia Kevin Durant, Stephen Curry. Kevin Durant yeye amekubali kuongeza mkataba na wababe hao na akina Iguodala pamoja na Shaun Livingston nao wakinehemeshwa. Lakini kwa upande wa Stephen Curry yeye akiongezea mkataba mnono zaidi utakaomfanya kuwa mchezaji anayelipwa mpunga mwingi kwenye game za NBA kwa malipo ya dola milioni 205. Narudia, we milioni 205, ambao kibongobongo ni kama we malizia tu mwanangu, mimi nikutajie go search. Turn up, turn up tu mwanangu. Umeona mavitu ambavyo amekuwa akifanya mambo makubwa nini. Sprite wamejipanga kinoma noma kuhakikisha mpira wa kikapu Tanzania unakuwa ndo ule ambao unatakiwa uwepo. Yaani ile heshima yake ya kibabe lazima tuirudishe mtaani mwanangu. Kama time yangu ya kusepa imefika hivi, basi mimi nikuachie umalize. Oya, Sprite fungua hivyo hapo ulipo. Aya, sijali kama utakuwa uko na maharage, makande, popcorn. Zinaitwa popcorn, utajua mwenyewe mwanangu. Asante Sprite, kiu yako kwanza. Shout out kwa EATV na East Africa Radio, Sprite BBALL KINGS, Mad Queen here. Turn up.
Sprite.
SPRITE BBALL KINGS TV Show.
Inadhaminiwa na Sprite, kiu yako kwanza.